Mafanikio tuliyoyapata kama taifa, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Aidha, viwango vya mafanikio yetu bado ni vya chini vikilinganishwa na nchi za kusini mashariki mwa Asia ambazo tulikuwa karibu sawa kimaendeleo katika miaka ya 1960. Kiwango cha umaskini kwa mahitaji ya msingi bado ni cha juu. Vile vile, kiwango cha udumavu cha asilimia 30 katika taifa lenye ziada ya chakula hakiridhishi ikiwa tunalenga kujenga nguvu kazi imara. Hali ya ukosefu wa ajira hasa kwa vijana bado ni changamoto kubwa. Athari za mabadiliko ya tabia nchi nazo zimeendelea kuwa tishio kwa maendeleo tuliyoyafikia. Ukuaji na matumizi ya teknolojia bado ni mdogo kama taifa kuelekea mwaka 2050. Haya ni mambo ya kufikiria namna tutakavyoweza kuyatatua na kuimarisha ustawi wetu. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, nisingependa kutumia muda mwingi zaidi kwa kongamano hili. Ni vyema niache muda mrefu zaidi kwa ajili ya majadiliano. Hayati Mwalimu Nyerere aliwahi kusema na anukuu, "Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu." Mwisho wa kunukuu. Hii inamaanisha yote tutakayoyachangia kwa ajili ya kuweka maono ya maendeleo yetu lazima yalenge ustawi wetu na kuboresha hali zetu za maisha. Natambua maoni mengi yamekwisha tolewa hadi sasa. Kama waziri wa nchi ofisi ya Rais, kama naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais alivyoeleza, nami nipende kutumia jukwaa hili pia kusisitiza wizara zote, taasisi za umma, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, sekta binafsi, Watanzania wanaoishi ughaibuni kwa maana ya diaspora na wadau wote wa maendeleo kuendelea kutoa maoni na ushirikiano kwa timu kuu ya kitaalamu ya Dira ya 2050 pale itakapohitajika kufanya hivyo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.